Haya, mje vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake. Wambea wenzangu mje pambe tu, mambo moto, kumekucha na makucha yake, mambo moto, mje wambea wenzangu. Basi bwana, unaona nimemleta kwenu nani? Damanyonyo, Masha Manyonyo, Masha mwenye miziwa yake mjini, mwenye mtindi wake mjini. Dada ana nyonyo, utafikia anatenda ya kunyonyesha watoto yatima. Ana nyonyo dada limeshuka hadi kiunoni akilivulia sidilia. Wewe uogopi? Wewe mwenzangu na mimi unajitia, oh mimi na nyonyo naziwa bwana, nikilibusti linapendeza. La Masha umeliona wewe? Hey, hatari na nusu, hatari na nusu. Basi bwana, Masha bwana ni bingwa wa kukaa uchi kama mnavyojua. Ni bingwa wa kukaa uchi kama mnavyojua. Sijui mnanielewa. Huyu dada bwana anakaa uchi mpaka anakaa tena. Tena haogopi lolote, ajali lolote, yeye hana habari. Habari utakuwa nayo wewe mpenzi mtazamaji, lakini kwake yeye sio shida zake, kashavuka huko. Basi bwana, usiku wa jana bwana tulipostiwa hizo klipu kwa wambea waliokuwepo, mimi sikuwepo, sikwenda. Inasemekana Masha Manyonyo, Masha Love ameolewa. Ameolewa na nani? Na Iddi Santos. Kwa msomjua Iddi Santos ni ndugu yake na Diamond. Wameshare upande wa baba kwa mzee, so, not so mzee Abduli, mzee Nyange. Si mnanisoma? Anaitwa Santos. Ni ndugu wa Diamond, ni mdogo wa Diamond. Kwa hiyo bwana Santos bwana akaona ajilipue mabomu. Akaona achukue zigo moja kwa moja, amchukue Masha Love. Lakini sasa mimi sikuwepo eneo la tukio wala sikwenda. Walonitumia klipu hizo wameniambia Masha ameolewa. Lakini nimepata taarifa zingine, nimeambiwa kuwa ni kiki. Kwa hiyo naendelea kuifuatilia niwape mrejesho kama ni kiki au ameolewa. Lakini bwana Masha Manyonyo kama atakuwa ameolewa basi ameupiga mwingi. Alafu mimi sikatai pia kama Santos kaamua kumuoa Masha, ni anaweza kumuoa sababu mbona Masha ni mwanamke tu. Ni mwanamke tena yuko vizuri, tena ukimtuliza anatulia. Mbona kipindi hiko anaishi na Dr. Kumbuka alitulia? Masha alikuwa anaishi na Dr. Kumbuka alitulia mpaka akazaa mtoto. Tena kipindi hiko hajaanza umapepe kwa sababu Kumbuka kamtoa Masha kipindi hiko. Masha ndo kamaliza maliza shule. Ndo kamaliza shule kwa Masha alikuwa sio Masha huyu kama mnamjua nyinyi. Alikuwa ametulia tulia fulani hivi. Unaona sasa sijui ikawaje wakaja kushindwana na Kumbuka, si ndo tabia za Kumbuka na mambo yake. Sijui yeye mwenyewe Masha aliamua tu kuleta mapepe yake ndio maana wakashindwana na Kumbuka. Lakini kwa upande wangu mimi namuona ni mwanamke tu. Hana shida yoyote mwanamke na ngai. Na akiamua kutulizwa bibi kama huyu anafanyaje? Anatulia, umapepe anaacha, mambo yote anaacha. Kwa hiyo kama kaka Idi kaamua kuvaa mabomu, kaamua amchukue Masha nginja nginja. Sawa, wacha tuone itakuwaje. Wacha tuone itakuwaje. Kaka yetu kavaa mabomu, kaka yetu haogopi, kaona zigo analiweza, hivyo yani. Lakini Masha ni mtu wa starehe, Masha ni mtu wa kujirusha sana. Masha ni mtu wa skendo ambazo sio nzuri, anauza wadada wenzie, huwa anakodi nyumba. Kisha anakaa na warembo wengi, kutaka mrembo ukienda kwa Masha wewe ukosi. Kwa hiyo bwana, ila ameacha hizo tabia jamani, kaacha. Mimi nasemea alikuwa anafanya, lakini sasa hivi Masha hafanyi hivyo, Masha ameacha. Masha katulia, Masha mwanamke na nusu, mwanamke na ngai, Masha sio shida zake. Masha huyu wala sio Masha yule. Kwa hiyo vipenzi vyangu, Masha ndo kama huyo mnavyomuona. Masha sio shida zake. Masha mwanamke na nusu, mwanamke na ngai. Sijui mnanielewa hapo kipande hicho, mwanamke na nusu, mwanamke na ngai. Kwa hiyo bwana ndo kama hivyo. Ndo kama hivyo, Masha Love bwana ameolewa, ameamua, maana ukiolewa bwana ni umeamua uache na kila kitu. Sio tena unaolewa mambo yako ya zamani hutaki kuyaacha. Sio unaolewa unataka wewe ndo uwe juu mwanaume awe chini. Sio unaolewa wewe vitu vyote ni vile vile vya zamani. Ulichobadilika wewe ni kupata tu ile ndoa Masha kaolewa, lakini mambo yako tabia zako hujabadilika. Masha kama umeamua kuyavaa mabomu, umeamua kujilipua, tulia. Hiyo ni ndoa sio ya tatu, sio ya nne. Kwa hiyo unatakiwa utulie. So utakuwa tu kila siku unaolewa wewe, unaachwa wewe, unaolewa wewe, unaachwa wewe, uone aibu. Una mtoto mkubwa, mtoto yule pale mkubwa. Anaona mambo yako unayoyafanya na unavyohangaika. Sasa kwa nini Huoni kwamba mtoto atakuwa anajisikia vibaya? Huoni kwamba unamdhalilisha pia mtoto? Mamake yule anaolewa kila siku na kuachika. Mamake yule aya kukaa uchi huko kwenyewe pia ni kujidhalilisha wewe pamoja na familia yako. Basi sawa, maana Masha anapovaa kidude, yani anavaa kidude humu anaficha matako na papuchi yake tu. Ziwa lake hata likiwa wazi, I don't care, yeye hajali. Yani kuhusu ziwa lake kuwa wazi ni kitu cha kawaida sana kwake. Hajali wala hatofikiria, mtajali nyinyi, mtafikiria nyinyi. Yeye hajali wala hana habari. Yani anaona vitu vya kawaida kuonyesha nini maungo yake. Na vile alivyojaliwa shepu hana, ana nyonyo juu katanuka mpana kaa kuku wa kisasa, chini huku ndo mbaa, nyuma kapigwa pasi kama flat screen. Basi ndo kabisa yeye mwenyewe ndo anajiona pale ndo kawini, maisha kayaweza, ndo hivyo yani. Na jinsi yani unavyojiweka na kujitengeneza, na ndo wewe utakuwa vile vile, yani ndo utapata watu wanani kama yeye anapataga bahati za kuwa balozi. Kwa hiyo sasa akipata zile madili ya kuwa balozi, ili atangaze awafikishie jamii kwamba kitu fulani labda kinauzwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo amejibrand mwenyewe kujitengeneza kwamba nikikaa uchi ndo watu kule. Kwa hiyo basi madili anayopata yote ndo vile vile wanamtaka awe vile vile akae uchi. Kwa hiyo ndo mpaka leo ni hivyo, ni uchi uchi hivyo yani. Kwa hiyo sasa sio kitu kizuri, unatakiwa ubadilike. Kwani ukifanya huo ubalozi wako, ukitangaza hizo bidhaa, umevaa nguo yako vizuri, umevaa skin na jeans, umependeza, watu hawatakuja. Kwamba unajua ukikaa uchi, ukijimanua mguu kule mguu huku, ndo watu watakuja. Watakuja ndio wa kutosha, lakini hiyo ndo kazi ya shetani. Shetani ana nguvu sana. Kwa anakufanya wewe kaa hivi, ukikaa hivi ndo watu wanakuja. Ukikaa hivi hawatakuja. Kwa unajikuta wewe ni wa hivyo, ni wa hivyo, ni wa hivyo, ni wa hivyo, mwisho wake mambo yanakuwa mengi, muda mchache, siku zinaenda, unazeeka, wanasema kazi na umri, kuna umri utafika hiyo kazi ya kukaa uchi, ya kufanya ubalozi wako kuwa hivyo, utakuwa huiwezi kabisa. Yani utakuwa huiwezi. Halafu usikijua kwamba vitu vinaishi hivyo unavyofanya vinaishi, vinaishi na vinaishi tena mpaka tena, watakuja kuona wajukuu, watoto.
Ukipata ushukuru, maana wanaoililia ni wengi sana.